Kwanza ni kuhakikisha mchezo wetu wa kwanza tunapata ushindi, kwa sababu ndio ulikuwa mchezo wa ufunguzi, na licha tu ya kuwa mchezo wa ufunguzi tunacheza katika uwanja wa nyumbani, na hata hapo awali tulikuwa nilivyokuja hapa niliomba Watanzania waweze kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kusapoti wachezaji na timu kwa ujumla, na walifanya hivyo. Kwa hiyo mchezo huu wa pili nadhani utatupa mwangaza kuona mchezo wa tatu tutaenda kwa staili gani. Kwa hiyo ule mchezo wa kwanza umetupa confidence ya kuweza kupata pointi tatu ambazo tayari tunazimiliki, lakini huu mchezo wa pili nadhani utatupa taswira. Kwa hiyo kila mchezaji anajua umuhimu wa mchezo huu na tunajua kwamba hautakuwa mchezo rahisi, kwa sababu pia na wenzetu wanajipanga na wametuona namna ambavyo tulicheza katika mchezo wetu wa kwanza. Kwa hiyo mchezo huu akili zetu zote zipo kwamba mchezo huu utaenda kutupa mwanga kwamba namna gani tunaweza tukaenda tukacheza mchezo wa tatu. Kwa hiyo kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho ni muhimu zaidi hata kuliko ule mchezo wetu wa mwanzo.
Thank you. The next question. Again.
Asante. Jina langu naitwa James tena kwa mara nyingine. Swali langu lipo kwa coach. Ametoka kuzungumza mwalimu wa timu ya taifa ya Mauritania, Mwalimu Lopez. Amegusia pia ubora wa wachezaji wa timu ya Tanzania. Na mimi nagusia kwenye upande huu kwa maana ligi yetu imekuwa bora sana recently na timu ya taifa ya Tanzania inajengwa na vijana ambao wana performance nzuri kwenye timu zao kwa maana club, lakini level of ligi ya Tanzania na level of ligi ya Mauritania ni vitu viwili tofauti. Ligi yetu iko mbali kidogo, ya kwa iko chini kidogo. Hii inakupa nguvu kiasi gani kama coach kuelekea mchezo wa kesho na timu ambayo ni ligi yao, to be honest, ni ligi ya chini kidogo? Maana yake kuna kitu ambacho ni cha ziada kwenye ligi yetu. Inakupa nguvu kiasi gani kama coach kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya taifa ambalo liko chini kwenye upande wa ligi yetu? Asante.
In football, kwanza katika mpira hakuna adui mdogo wala mtoto, na wamefika kwenye mashindano maanake wamefanya vizuri. Mimi siangalii sijui renki, siangalii ligi yao. Mimi najua kesho tunaenda kucheza na timu moja ngumu, that's why wako hapa. Kwa hivyo sifikiri kama ligi ina make sense sana. Mimi naangalia tunaenda kuface mpinzani wa aina gani. Nafikiri ndio kitu cha msingi cha kukiangalia sasa. As I said before, wamecheza mechi juzi, tumeona wamecheza mechi vizuri, wana discipline katika timu, wana well organized. Kwa hivyo mimi nachukulia kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo ni ngumu tu. Nafikiri ndio kitu ambacho sitizami kama wanatoka katika ligi nyepesi. Wamefikaje hapa? Ama wamefika kwa sababu wamefanya vizuri katika mashindano ya qualify, ndio maana wamefika hapa. Kwa hivyo sisi tunajipanga kuhakikisha kwamba tunaenda kupigana kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba tunacheza na mtu ambaye amefika hapa, amefanya kazi kubwa.
Thank you. The lady in the back.
Naitwa Salma, natokea Times FM. Swali langu kwa coach, ahadi yako kwa Watanzania na wapenzi wote wa Taifa Stars. Yaani unawaahidi nini Watanzania na wapenzi wote wa Taifa Stars?
Hali yangu kwanza nawaomba endelee kutusapoti kama ambavyo wametusapoti katika mechi zetu zote zilizopita. Ilikuwa hali ya hewa nzuri juzi, sio? Tuliona wanatusapoti kwa dakika zote kabla hatujaanza kuscore goals, walikuwa wanatusapoti. Ningependa kuona ile hali inaendelea, sio? Wanatupa nguvu kiasi fulani, na sisi tunapambana kuhakikisha tunajaribu kuwafurahisha. Tutapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba wanakuwa na furaha kesho pia vile vile kama ambavyo mechi iliyopita. Nafikiri hicho ndio kitu cha msingi tunachokiangalia kwa sasa.
Thank you. Coming back here in the front.